Nataka nizungumzie mashindano ambayo yako ndani ya moyo wa mtu. Warumi sura ya 7. Mashindano ambayo kila mmoja anayo ndani ya moyo wake. Warumi sura ya 7 mstari wa 14. Naomba usikilize kwa makini sana. Kuna mashindano katika moyo wa kila mmoja. Kuna mashindano, na haya mashindano huwa ni sehemu ya maisha yetu. Yaani unapotembea unayo, unapofanya kazi yapo, unapokwenda kanisani yapo, unapofanya huduma yapo, unapopanda mabasi kusafiri, haya mashindano yapo, yapo ndani ya mioyo ya watu. Kila mmoja nayo. Yako kwa watu ambao hawajaokoka, yako kwa watu ambao wameokoka, yapo kwa ajili ya kila mmoja. Kwa hiyo twende pale kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa 14 mpaka wa 25.
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu niyatende hilo,
Ninayetenda hilo.
Ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inayopiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Sawa, hapa mahali pana mambo yameelezwa, alafu ukisikiliza kama yanachanganya, ukisikiliza kama hayaeleweki sana, ukisikiliza kama hayako vile ambavyo unataka wewe yawe. Kuna jinsi ambavyo inaelezwa pale, lakini kwa kifupi, kwenye mafundisho ya Mtume Paulo ambaye alikuwa akifundisha hapa, alikuwa anaonyesha ugumu wa sheria, alikuwa anaonyesha ugumu wa Torati. Ile Torati ambayo ilitolewa wakati ule ilikuwa na sheria nyingi ambazo zimewekwa. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuonyesha ugumu wa sheria jinsi ambavyo ulikuwa. Na unafahamu katika hali ya kawaida sheria ilikuwa haina huruma na mtu yeyote, wala ilikuwa haihojiwi na mtu yeyote. Vile ambavyo imeandikwa ilikuwa hivyo tu, vile ambavyo imetajwa ilikuwa hivyo tu kwenye maisha ya watu, kwa sababu maagizo yake yalikuwa yanafanyika kama yalivyo, na hakukuwa na jinsi ya kubadilisha chochote. Jinsi ambavyo yametolewa ndivyo ambavyo yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo sasa Mtume Paulo kaeleza mambo mengi, lakini alionyesha kwamba kuja kwa Yesu Kristo katika maisha yetu kulitusaidia sana sana. Ile sheria ilikuwa na changamoto, ilikuwa inaleta mashindano ndani ya mioyo ya watu, na haya mashindano yapo mpaka sasa. Wakati mwingine katika maisha yetu tunataka kutenda mema, tunataka kutenda mema, lakini tunapotaka kutenda mema Kuna mambo mabaya ambayo yanakuja. Kuna mambo mabaya ambayo yanatuzuia. Kuna wakati mwingine unafikiri katika hali ya kawaida unaweza ukatenda mabaya, lakini ukitaka kutenda baya, kuna hali inakuja ambayo inakuonyesha kwamba unatakiwa kutenda vema. Ndio maana unaona kwa mfano kama wezi wanachofanya, wanafahamu kabisa kwamba ninakwenda kuiba, lakini anapokuwa anakwenda kuiba anajua kabisa ndani yake kwamba kuiba si sawasawa, na kuna kitu ndani yake kinasema naye kwamba unalofanya ni makosa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna hali inamsukuma aweze kuiba, na ndio maana kabla hawajavunja dirisha, kuna mtu mmoja, mzee mmoja nilikuwa nikiongea naye juzi. Huyu mzee ni mtu ambaye anafanya biashara, ana hardware, na kwenye biashara yake anasema palivunjwa, na palipovunjwa pakaibiwa. Sasa wao wana CCTV kamera, wameweka zile kamera za kupiga picha sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wakawa wamechukua video fupi fupi. Kwa hiyo akawa ananionyesha zile video, na alipokuwa ananionyesha, inaonyesha watu wamekwenda wamevaa maski na wamejifunika kila mahali, wamevaa makoti marefu, na lakini katika kuiba pale walipokuwa wanajaribu kuvunja makufuli na kila kitu, kuna mmoja anavunja, kuna mmoja anachungulia kama kuna watu ama kuna mtu anakuja ama maana yake ni kwamba kile wanachofanya wanajua si sawa sawa, lakini inawabidi wafanye, unaona, lakini wanajua si sawa sawa. Na unajua, labda nikwambie kitu kingine, wezi wanapovunja kama ni dirisha, wakati akiingia, ingawa anajua si sawa na ingawa anajua anatenda dhambi na anafanya makosa, lakini mwenyewe ndani ya moyo wake anafikiri na pengine anaomba kwamba kwa shida nilionayo Mungu pia atanisaidia. Bwana asifiwe sana. Yaani ndio kitu ambacho Paulo anajaribu kukizungumzia kwamba wakati mwingine nataka kufanya mema, lakini nikitaka kufanya mema najikuta nimefanya mabaya. Kuna wakati nataka kufanya kama baya, lakini nikitaka kufanya baya, kuna wakati najikuta nimefanya mema. Na ndio maana kuna maelezo mengi ambayo anaeleza, lakini kuja kwa Yesu Kristo kunatufanya kulituweka huru mbali na sheria ya dhambi ambayo ilikuwepo. Hatuko katika utumwa wa dhambi tena kwa sababu ya Yesu Kristo, wala hatudaiwi chochote kwa sababu kwa kuja Yesu Kristo alilipa kila kitu. Kifo chake pale msalabani kilitusaidia. Sasa nataka niende pale kidogo mstari kwa mstari niweze kukusaidia. Angalia tena kwenye mstari wa 14. Anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Torati ilipoletwa haikuja kawaida, asili yake ilipotokea ni ya rohoni, imetoka kwa Mungu mwenyewe, ni ya rohoni kabisa. Paulo ndicho kitu ambacho anakiandika kwenye mstari wa 14. Unafahamu kama vile jinsi ambavyo wakati wa sasa tunapoishi na maisha ya sasa, anazungumzia maisha ambayo tunayo. Kwa maana twajua lini sasa hivi, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi sasa hivi ni mtu wa mwilini. Lakini torati anasema ni ya rohoni, lakini mimi sasa hivi ni mtu wa mwilini. Angalia kwenye mstari wa 14 mpaka 17, twende pale tena. Anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo, angalia, silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalo litenda. Lile ambalo nalipenda silitendi, lile ambalo hata mimi nalichukia ndio najikuta nimelitenda. Kwenye mstari wa 15, angalia pale wa 16 sasa. Biblia inasema, lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikili ya sheria kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ndani ya mioyo yetu kila mmoja Kuna dhambi inakaa pale ndani ya moyo wa kila mtu, kuna dhambi inakaa. Na ndio maana mtoto anapozaliwa tu, kwa sababu ana ile asili ya Adamu, tayari kuna dhambi inakaa na anakuwa nayo. Ndio maana muda mfupi baadaye unashangaa ameanza kukasirika, muda mfupi baadaye ameanza kuchukia, muda mfupi baadaye ana wivu, muda mfupi baadaye anakataa wengine. Lakini hakuna mtu ambaye amemwambia hayo, hakuna mtu ambaye amemfundisha hayo. Kuna ile dhambi inayokaa ndani, tunazaliwa katika hali hiyo. Kwa hiyo Paulo anaielezea, na unapoangalia mstari wa 18 kwa mfano, anaelezea tena jambo hilo hilo mpaka mstari wa 20. Anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Angalia, ndani yake anasema halikai neno jema, kwa sababu kutaka anataka, lakini kutenda lililo jema hapati hiyo nafasi. Wote tunataka kuwahi kanisani, wote tunataka kutoa mafungu ya kumi, wote tunataka kuwapenda wengine, wote tunataka kushuhudia Injili, wote tunataka kumwomba Mungu, wote tunataka. Lakini wakati tunataka hata kuwahi kanisani, ghafla tunajikuta hatuwahi. Wote tunataka kutoa zaka, lakini wakati tunataka kutoa zaka twajikuta ghafla tumetumia kabla ya kukata ile zaka. Wakati mwingine tunatoa ambayo haitoshi. Wakati mwingine nasema kuanzia sasa nitakuwa nawahi kanisani, lakini angalia Jumapili ikifika, ghafla unajikuta umechelewa tena. Yaani kutaka nataka, lakini kufanya lilo jema sipati. Kwenye mstari wa 19, kwa maana lile jema, angalia, nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Mstari wa 20, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Paulo anakiri kuna dhambi ikaayo ndani yake. Lakini kwenye mstari wa 15 turudi pale, anayataja haya mashindano. Mstari wa 15 tena anasema hivi kwenye mstari wa 15, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lile nilipendalo silitendi, bali lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda. Wakati mwingine watu ambao wanakosea, wanatenda vibaya, hata wao ukiwauliza watakwambia kweli nimetenda vibaya. Ukimuuliza ni kwa nini, atakwambia kwa kweli sijui. Sijui nini ambacho kimetokea. Kuna watu wanafanya makosa, wanatenda dhambi, wanafanya hiki, halafu baadaye ukimuuliza ni kwa nini jambo hili lilitokea hivi, na yeye pia anakwambia kwa kweli hata mimi pia sijui. Ninajikuta tu nimetukana, ninajikuta tu nimepigana, lakini hata mimi sipendi. Yaani sipendi. Umewahi kuona mtu ambaye anafanya kitu halafu baada ya kufanya, pengine hujaona mtu wa namna hiyo, lakini wewe pia unaweza ukawa ni shahidi. Unaweza ukafanya kitu ukaona kama ni sawa, lakini ukishafanya mwenyewe unasikitika kwamba hapa nimekosea. Imewahi kutokea hiyo? Bwana asifiwe sana. Yaani unafanya, wakati ukifanya unaona kama ni sawa lile jambo, lakini ukishafanya baadaye unagundua hapa nimekosea. Hata mimi pia najua nimekosea. Wako watu wengi tu. Hata mtoto anaweza akakosea kwenye kitu fulani, ukamchapa vile unavyotaka kwa sababu ya hasira, halafu analia, amekaa kwenye kona, amesikitika, kashika shavu na nini. Wakati anasikitika, na wewe mwenyewe unasikia kitu kinakwambia ila umemchapa kupita kiasi. Bwana asifiwe sana. Umemchapa kupita kiasi. Nimewahi kusikia watu anamchapa mtoto mpaka mtoto anazimia, au anampiga mtoto mpaka anamvunja mkono. Baadaye ukimuuliza ni kwa nini umefanya hivyo, anakuambia hata mimi yani sijui nini kilitokea. Hajui. Bwana asifiwe sana. Hajui. Hajui kabisa.
Hajui kabisa. Na ukimwambia ulikosea, anakuambia ni kweli, ni kweli kabisa. Ndio Paulo hali ambayo ilikuwa inamkabili. Na kama Paulo anaandika hivi ilimkabili, je, sisi kwenye maisha yetu ya kawaida inaweza kututokea? Inaweza. Unaweza ukafanya jambo hata ukamjibu kitu mume wako, baadaye ukiwa jikoni unapika au unaosha vyombo ukashuhudiwa kabisa kwamba nilivyomjibu sio sawa sawa. Kwa hiyo unakatafuta kakona kona kale ka nyumbani, jinsi ya kumwomba msamaha, unapita namna hii na kibakuli cha chumvi, unaenda jikoni unamwangalia kwamba kachukia chukiaje. Kuna kitu kinakwambia muombe msamaha, kingine kinakwambia achana naye, amezidi. Ndio hayo mashindano sasa. Na wala si kwa mwanamke, hata mwanaume. Wakati wetu tunafanya vitu fulani alafu unagundua umemkosea, kuna kitu kinamwambia siuombe msamaha, kingine kinakwambia we ni mwanaume bwana. Bwana asifiwe sana, we ni mwanaume. Si umeona hii ambayo iko kwenye ulimwengu? Wanawake, wakati mwanaume anakuwa na wanawake wawili, watatu, wanne, watano, unasikia mwanaume mmoja ana wanawake watano, mmoja yuko nyumbani, wawili wako mtaani. Watu hawaoni shida sana, wanafikiri kama ni kawaida. Lakini mwanamke akiwa hivyo na mwanaume wa nyumbani na wanaume wawili, watatu, wanne, watano, watu wanasema yule mwanamke naye, wanaona kama kwake si sawa. Kwa mwanaume inakuwa kama ni sawa, kwa mwanamke inakuwa kama si sawa. Kwa hiyo ndio hali ambayo ilikuwa inatokea hapa, na ndio maana unaweza kuona kwamba kwenye mstari Mtume Paulo baada ya mstari wa 15 kusema hilo, kwenye mstari wa 18 mpaka wa 19 kuna kitu anakieleza kama tatizo. Angalia mstari wa 18 tena, turudi pale. Tuko pale pale tu, hatujaondoka na tuwaweza tusiondoke hapa. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Anasema kwenye mstari wa 18, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Angalia mstari wa 19, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Bwana asifiwe sana. Yaani anajua kabisa baya ni hili na jema ni hili, lakini anasema kutenda jema sipati, ila lile baya nisilolipenda ambalo hata mimi nikifanyiwa na mtu najua kabisa hilo ni baya, ndio najikuta nimelitenda. Ndicho ambacho Paulo anakizungumzia. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anaonyesha kwamba Mungu yeye pekee ndiye ambaye ni asili ya sheria, na ndio maana akasema kwenye mstari wa 14 kwamba sheria ni ya rohoni. Kwenye mstari wa 16 anasema sheria ni njema, lakini kwenye mstari wa 22 anasema naifurahia. Angalia mstari wa 22 uone, anasema naifurahia. Kwenye mstari, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Kwa utu wa ndani naifurahia. Inaposema usiue, usizini, usiibe, naifurahia kwa utu wa ndani, maana inanilinda, maana inanitunza, maana inanisaidia. Lakini kwa utu wa nje najikuta nimefanya kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo Paulo alielezea tatizo lilipo pale aliposema wazi katika mstari wa 16 na wa 17 na mstari ule wa 20. Tatizo lilipo kwa kila mmoja wetu ni hapa kwenye mstari wa 16 tena. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda na ikile sheria ya kuwa ni njema. Mstari wa 17, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Hebu tuseme wote, dhambi ikaayo ndani yangu. Rudia tena kwa sauti, dhambi ikaayo ndani yangu. Hebu rudia tena, dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa kuna wakati nitakuja kuwafundisha hii dhambi ambayo inakaa ndani ya mioyo ya watu. Kumbuke Mtume Paulo anazungumza hapa, ni mtume. Ni mtume. Ni Mkristo pia. Kwa hiyo unaweza kusema tumeshaokoka na mambo. Sasa kuna dhambi ikaayo ndani. Nilisikia habari moja ya baba mmoja.
Huyu baba niliposikia ushuhuda wake nilishangaa sana, kwa sababu wanasema mshahara ulichelewa kwa miezi mingi. Huyo baba ulipochelewa kwa miezi, yani kama miezi 6 hajapokea mshahara kabisa. Siku hiyo akaenda kazini. Alipokwenda kazini, ikatokea ile kampuni imeleta fedha nyingi sasa kulipa mishahara yote iliyobaki. Na unajua wakati ule akiwa mshahara umechelewa, mke wake alichukulia naye, alimvumilia, alimwambia baba usijali, ni kama wametuwekea tu akiba, hela hizo zitatoka, tena zitakapotoka zitakuwa ni nyingi, tutafanyia kitu cha maana, wacha tuvumilie. Walichukuliana, walivumiliana, hata hazikununuliwa nguo wala hawakula vizuri sana kwa sababu mishahara imechelewa. Hasa ile siku mshahara ulipotoka sasa, ukatoka wa miezi yote ambayo imekosekana. Kwa yule baba akapata fedha nyingi kwa wakati mmoja. Hasa akiwa kazini, na wameokoka ujue. Nazungumza watu ambao wameokoka. Akiwa kazini akasema, yani kwa kweli kwa leo nimepata mshahara na jinsi mke wangu alivyonivumilia, basi leo akanunua vitu, akafanya shopping kubwa, akanunua sukari, akanunua maziwa ya mgando, akanunua maziwa fresh. Yani leo tukifika tunapika, tunakula na sherehe na watoto na mama. Akamnunulia mke wake sijui kitenge cha waksi, sijui akanunua, yani zawadi tele, arudi yuko vizuri nyumbani. Na unajua alipokwenda ile nyumba yao kulikuwa na sehemu ya mbele ambako unagonga hodi ili ufunguliwe. Alafu kuna sehemu ya nyuma ya nyumba huko wanakoshea vyombo, wanakopikia, wanakofulia na mambo mengine. Kwa hiyo alipofika nyumbani sasa amebeba vitu vyake, ana furaha. Akasema, na leo nikifika tu nyumbani, nikishaweka vitu nyumbani pale, nitamchukua mke wangu tuingie chumbani, nimwambie tumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo Mungu ametenda na fedha ambayo tumepata na mikakati ambayo tunayo ambayo ya kufanya, maana tumepata fedha za kutosha. Na unajua akiwa amebeba vitu vingi kabisa, akasafiri kutoka huko kazini akafika mpaka nyumbani, ana raha, ana amani. Na unajua akasema leo ni sherehe, tutamshukuru Mungu kwanza, baada ya hapo tutapika, tutakula, tutakunywa, na hata Jumapili tutakuwa na ushuhuda kanisani na mambo mengine kama hayo. Alipofika nyumbani akagonga mlango. Kaka, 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 kaka. Watoto wapo wamekwenda shule, ni jioni, kwa hiyo yeye amerudi anagonga mlango. Yule mama hakusikia kwa sababu alikuwa nyuma ya nyumba, uko upande wa nyuma. Sasa anafua kule, anaosha vyombo nyuma. Kwa hiyo akagonga baba yule mara ya kwanza, yule mama hajasikia. Akagonga mara ya pili, yule mama hajasikia. Alipogonga mara ya tatu, kwa mbali yule mama akasikia kama kuna mtu amegonga huko. Ikabidi aingie ndani, akasema karibu, nakuja kufungua. Sasa ikabidi kuna vitu kule jikoni aweke vizuri kidogo, na zile nguo alizoacha pale nafua, ili aende akafungue sasa kwamba ni nani. Kwa hiyo katika kufanya hilo akawa amechelewa kidogo, ila kuitikia aliitikia kwamba nakuja kufungua, lakini akawa amechelewa kidogo kwenda kufungua. Yaani kuna kitu kikainuka ndani ya yule baba pale ghafla kwamba mimi ni mwanaume nakuja nyumbani, megonga mara mbili, kwa nini amechelewa kufungua? Kuna kitu. Sasa ile hasira, yani yule mama akaja akafungua. Alipofungua ni mume wake, lakini hicho kitu kimeshapanda sasa. Kilipopanda, yani akatupa vile vitu pale chini. Alipotupa namna hii, maziwa yakamwagika kule, yakasambaa, sukari ikamwagika, kila kitu kile. Akasema mimi nagonga hapa mara ngapi? 3, 4, sifunguliwi kwa sababu gani? Mimi ni baba katika hii nyumba, ulikuwa unafanya nini? Akaingia ni hasira. Na yule mama akamwambia nilikuwa nyuma nafua huko, sijakusikia na nini. Akamwambia sitaki tena. Baba amechukia vitu, kashatupa tupa, vimemwagika, kaingia ndani, amekwazika tayari, nyumba imeingia shida. Hakuna kumshukuru Mungu tena, hakuna vile vyakula kavimwaga mwaga, kila kitu ni vya kuokota kimoja kimoja, wala sukari zimemwagika hazichoteki tena, na yani tayari. Na baada ya hapo nyumba imeingia makwazo kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi ndivyo vitu vinavyoinuka ndani ya watu. Unaweza ukawa na mke wako asubuhi mkaamka vizuri. Wale ambao hamjaoa au hamjaolewa hamwezi kujua. Mmeamka vizuri, mkasalimiana, mna amani, hata mkamshukuru Mungu. Mkaenda kazini.
au mmoja anaenda kazini akaenda kazini. Jioni akirudi tayari aidha yule wa nyumbani au yule aliyetoka kazini amekwazika. Hujui kilichomkwaza wala nini. Akija tayari aongei, amechukia tu namna hiyo nini na nini, namna hiyo tu. Yaani kuna vitu vinatokea tu. Au watu wanalala usiku wakiwa na amani, wanamshukuru Mungu, wanamwomba. Unalala asubuhi naamka, kufika asubuhi umekwazika tu. Unajisikia tu vibaya. Huwa kuna dhambi huwa inakaa ndani ya mioyo, inakaa ndani sana. Hasa kwa sababu ya muda hatuwezi kushughulikia kila kitu katika siku ya leo. Ingekuwa ni somo pekee bila maombi bila chochote, ningeweza kuonyesha sana kwa maandiko uweze kuona. Hiyo ni Mtume Paulo alikuwa anaongea kwamba kuna kitu cha jinsi. Kwa hiyo Paulo alikuwa anasema, sasa Paulo akauelezea ule utu wa ndani kwa kila Mkristo. Kuna utu wa ndani kwa kila Mkristo. Ameutaja kwenye mstari wa 14, ameutaja kwenye mstari wa 16 na ameutaja kwenye mstari wa 18. Anasema mimi ni mtu wa mwilini. Anasema lile nilipendalo silitendi. Halafu anasema mahali pengine, ndani yangu halikai neno jema. Bwana asifiwe sana. Ndani yangu halikai neno jema. Shabaha ya Mtume Paulo ilikuwa ni kuwaonyesha wazi kwamba katika mioyo yetu kuna vitu ambavyo yani usipokuwa mwangalifu, yani vinainuka wakati wote na saa yote. Wakati wowote tuna saa yote. Mnaweza mkawa hata kwenye kwaya mnaimba ama chochote kile. Wakati mko kwenye kwaya, alafu labda kiongozi wa kwaya anaweza kasema kwamba we step unayofanya unatofautiana na wengine, watazame wenzako ili mwende pamoja. Kile kitu kinainuka, alafu kikiinuka kinakwambia anakuaibisha mbele za watu, yani anakufanya wewe mjinga, watu wote hapa watakuonaje? Waga kinainuka tu hivyo, yani waga kipo tu hicho, yani namna hiyo tu. Unaona, anaweza kuambia kwamba labda nguo uliovaa si ya heshima sana. Akikwambia kwamba wakati mwingine ubadilishe, anaweza kasema tu hilo, yani kinainuka. Halafu kikishainuka kinakupa mahubiri, kinakwambia kwa nini hakukuita peke yako, kwa nini hakuongea na wewe peke yako, kwani alishindwa nini, alipenda kukuaibisha. Alafu uliona alivyokuwa anakuangalia, kinakupa na jinsi alivyokuwa anakuangalia. Alafu wenzako wale wengine walicheka kidogo, kinakwambia na wengine si uliona walivyocheka kidogo, yani wamekudharau. Alafu ile kwaya, unajua hata juzi ulitaka kusolo wimbo wakakwambia usisolo wewe, yani wanakuona si kitu. Alafu kinakwambia unajua ingebidi uache tu, kwani nini si uache tu, mbona wengine hawaimbagi? Yani kinakuletea sasa vitu namna hiyo tu. Bwana asifiwe sana. Unaweza labda watu wa usafi wamekuja kufanya usafi namna hii tu nini, haya usafi na labda kuna alama fulani hapa, labda mzee wa zamu akawaambia wale mliofanya usafi, hii hapa alama mngeifutafuta hii itokee vizuri. Yaani huyu aliyeambiwa hicho kitu kikiinuka kinamwambia anawafanya hamjui usafi, yani ina maana kwamba hamjui kusafisha, yani anakuona wewe ni mchafu, yani anakuona, yani huwa kinaleta vitu vingine. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, hiyo hali ya mashindano inayokaa ndani ya moyo wangu jioni ya leo naikataa kwa jina la Yesu.
Hiyo hali ya mashindano inayokaa ndani ya moyo wangu jioni ya leo naikataa kwa jina la Yesu. Hebu nitakupeleka kwenye maombi muda mfupi ujao. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa ameandika kwa makusudi. Licha ya kupambana na hali hiyo, ni kama katika hali ya kawaida anaonyesha ameshindwa. Na anachotuonyesha yeye kwa kule kushindwa kwetu kwake ni kwamba anaonyesha kwamba Mkristo peke yake hawezi kushinda hiyo hali. Kuna wakati ambapo Yesu alisema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Unajua katika maisha kuna vitu vya ajabu sana. Mke wako au mume wako au mfanyakazi wako wa nyumbani au anaweza kufanya kitu cha ajabu kwa sababu anajua tu mmeokoka. Na ukifoka tu anasema angalia huyu baba, si ameokoka, angalia anavyofoka. Yaani anafikiri kwamba kuokoka ni kama ujinga fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni mke wako ukiongea akwambia, lakini baba mbona kelele hivyo, sisi tumeokoka. Sasa kwani tukiokoka tunakuwa wajinga wajinga na wapumbavu wapumbavu? Bwana asifiwe sana.
Kama ni mama anawafanya kitu fulani, ana baba au anamwambia mama, mume anamwambia baba, lakini mke wangu unajua wewe umeokoka, usionge. Sasa kwa mimi nikiokoka sitaki. Nimeionaga changamoto kubwa sana na nimeisikia sehemu mbalimbali, huwa kufanya kazi kwa mfano na Wakristo katika biashara, katika maduka, katika makampuni, katika wakati mkuu wa kampuni ni Mkristo. Wana challenge kubwa katika kuajiri Wakristo. Si kwa sababu Wakristo hawawezi kufanya kazi, wanaweza. Ila Wakristo wanafanya kazi kizembe, akijua si nitamuomba msamaha. Yaani si tunafundishwa upendo. Unajua wale wa kule duniani anajua kazi ni kazi. Anajua akicheza na kazi utamshtaki. Anajua akicheza na kazi atafukuzwa. Anajua akicheza na kazi atakatwa mshahara. Lakini mpendwa, kazi ni saa 1:30, anaweza akaja saa 3. Saa 3 akiulizwa, unajua jana tulikuwa na mkesha, ule mkesha ulichelewa kidogo kutoka jana, unajua. Akifoka kidogo asema, lakini mzee usisahau wewe ni mzee wa kanisa. Kwa sababu ya upendwa. Yaani nchale, wale wa duniani wako ni wa kipekee, wanafanya kazi. Wahindi wale unaofanya kule biashara na mambo mengine, akitaka wafanyakazi wafike saa 1:30, wanafika 1:30. Saa 1 kamili wako pale kabla ya muda. Na ndio maana wengine wamefanya kwa Wahindi miaka hata 20. Kwa sababu kuna vitu lazima, kuna kitu huwa kinakaa ndani kinainukaga. Sasa hiki pasipo Yesu Kristo, pasipo Roho Mtakatifu, hatuwezi kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema pasipo mimi ninyi hamwezi kitu. Kwa ajili ya muda, hebu simama. Bado na mengi ya kuongea je jambo hilo, lakini nataka tukishughulikie kidogo, na mimi nitakuwa nikisoma mambo fulani hapa na kushughulikia kupitia hiyo, kwa sababu ninajua hakika kwamba ndani ya moyo wa kila mtu kutaka kutenda mema anataka, kutaka kufanya vyema anataka, kutaka kufanya huduma anataka, kutaka kuomba anataka, kumtolea Mungu anataka, kuwa na bidii kwenye kazi ya Bwana anataka, lakini kuna kinachozuia, kuna kitu ambacho kiko ndani, kuna kitu ambacho kinainuka, kuna kitu ambacho kinaharibu, kuna kitu ambacho cha kipekee. Sijauelezea mstari wa 21 mpaka 25 hapa kwa ajili ya muda, lakini twaweza kukabiliana na hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hali huwa inakabiliana pia na baraka zetu. Niliwahi kusikia mtu mmoja ambaye ni Mkristo aliambiwa na mtu fulani, kuna mzungu ambaye alimaliza mkataba wake nchini, akamwambia mimi ninaondoka. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anaondoka, kuna vitu document fulani anataka amwachie za fedha na pia ampe fedha fulani na mambo mengine. Kwa hiyo akamwambia awahi airport muda yule kabla hajaondoka, amkabidhi wakati ule pale airport. Na unajua kile kitu kwa sababu kinacheleweshaga watu pia kwenye mambo, kikamchelewesha. Yule jamaa anafika pale, anaambia watu wamesha check in, wameshaingia ndani, na baada ya kuingia ndani hakuna mtu anaruhusiwa kuingia kule tena wala chochote. Muda mfupi baadaye anaiona ile ndege inaruka, kinapotea. Huwa vinakabili pia baraka zetu. Ni vitu vinainuka tu, viaweza vikainuka mahali popote, halafu viaweza vikaanzia mahali popote. Unaweza ukatoka tu hapo usipokuwa mwangalifu, ukifika tu nyumbani mtu anaanzisha kwazo tu, hata jirani yako ule mpaka anaanzisha tu kwazo. Anaweza kaja pale ghafla unamwona anapanda sale ndani ya mpaka wako, sale lake anapanda ndani ya mpaka wako, yaani anaanzisha tu ili viinuke. Hivi vitu lazima tuvikabili. Kwa Roho Mtakatifu twaweza kushinda. Yesu Kristo ametupa ushindi katika hali hiyo. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jioni ya leo niko mbele za Bwana.
Jioni ya leo niko mbele za Bwana.
E Bwana, ndani yangu kuna mashindano.
E Bwana, ndani yangu kuna mashindano.
Ndani yangu kuna mashindano.
Ndani yangu kuna mashindano.
Kwa jina la Yesu, mashindano yale yananifanya niweze kushindwa katika maeneo tofauti.
Kwa jina la Yesu. Mashindano haya yalitufanya niweze kushindwa katika maeneo tofauti.
Kama Paulo alivyoshindwa, mimi pia nimekuwa mtu wa kushindwa.
Kama Paulo alivyoshindwa, mimi pia nimekuwa wa kushindwa.
Lakini jioni ya leo,
Lakini jioni ya leo, Roho Mtakatifu unaweza kunisaidia.
Roho Mtakatifu unaweza kunisaidia. Yesu Kristo unaweza kunisaidia kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo unaweza kunisaidia kwa jina la Yesu.
Maana pasipo wewe mimi sitaweza.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu.
Hebu twende mbele za Bwana wote.
Yes.
Yes, nenda mbele za Mungu.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana.
Maamuzi.
Zungumza na Bwana juu ya kile ambacho kinakabili maisha yako, kile ambacho kinainuka, kile ambacho nimekwambia, yale ambayo ni mashindano. Twataka kufanya mema lakini hatupati kufanya. Twataka kufanya mema lakini hatupati, maana kuna kinachoinuka ndani ya mioyo yetu. Hebu sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Ninaomba neema yako Mtakatifu wa amani. Ninaomba neema yako Jehova, ninaomba msaada wako Mtakatifu wa amani. Yehova nisaidie e Mungu kushinda kila kitu, ile dhambi iliyoko ndani yangu inayosababisha Bwana Yesu kushindwa katika mambo mengi, inayonizuia mfalme hata kutenda mambo yaliyo mema, inayonizuia Jehova kufanya vitu kwa wakati, inayonizuia Bwana kuzipata hata zile baraka, ile dhambi ambayo Jehova inanisumbua, inayoshughulika na maisha yangu, inayoshughulika na kazi yangu, inayoshughulika na huduma yangu, inayoshughulika na watoto wangu, inayoshughulika na familia yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kama Paulo mwenyewe aliona ni Jehova, aliona ya kwamba uwezaye kushinda uweze katika jina la Yesu. Nami Bwana mfalme wa falme, utusaidie Jehova, utusaidie Bwana Betheli kushinda, e Bwana, kushinda ile dhambi inayokaa ndani yetu, inayotuzuia mfalme wa falme hata kutenda mambo mema. Kila tunapotamani kutenda jambo jema, hiyo dhambi imekuwa ikitushambulia hata kushindwa kufanya mambo yaliyo mema katika jina la Yesu. Hata tunapotamani kutenda mambo yaliyo mazuri, hiyo dhambi imekuwa ikitushambulia na kutuzuia kuyatenda yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai. Hata tunapopanga Bwana majeshi kuifanya kazi yako kwa weledi e Bwana, hata kwa nguvu zetu na uwezo wetu, kwa kila kitu tulicho nacho, hiyo dhambi imekuwa ikituzuia na kutuonesha ya kwamba Bwana, kwamba mali zina thamani kuliko kuifanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakusihi Mfalme, tunakusihi Bwana mabwana, tunakusihi Elishadai siku ya leo Bwana, uisaidie mioyo yetu, uisaidie miili yetu, usaidie miili yetu Mfalme, uisaidie miili yetu Jehova, uisaidie miili yetu Bwana, uisaidie miili yetu Mfalme, ututoe Bwana katika hali ya mwili, uturudishe Bwana katika hali ya rohoni katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme wa falme, tunakuomba Bwana mabwana, tunakuomba Roho Mtakatifu, tunakuomba Mungu uliye mkuu, utusaidie e Bwana, utusaidie Jehova, tuweze kushinda, tuishinde hii dhambi iliyoko ndani yetu Mfalme, inayotuchelewesha hata katika mafanikio, inayotuchelewesha Bwana Yesu kihuduma, inayochelewesha huduma zetu, inayochelewesha kazi zetu, inayochelewesha vipawa, inayochelewesha karama, inayochelewesha kazi yako, inayochelewesha maendeleo ya kanisa, inayochelewesha maendeleo ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakusihi ushughulike na hii dhambi iliyoko ndani yetu Mfalme, ushughulike na hii dhambi iliyo ndani yetu Mfalme, maana pasipo wewe Jehova hatuwezi fanya lolote, pasipo wewe Roho hatuwezi kufanya lolote. Yesu, tunaomba msaada wako. Tumeijua kweli yako siku ya leo, tumeijua kweli yako siku ya leo, tumeijua kweli yako siku ya leo, tumejua ukweli Mfalme wa falme, ya kwamba ipo dhambi inayotuzofisha, ipo dhambi inayotuzuia kutenda mema, ipo dhambi inayotuzuia kufanya mambo yaliyo mema. Wakati mwingine mioyo yetu inatamani kutenda mambo yaliyo mema, lakini dhambi hiyo inatuzuia tusiyafanye katika madhabahu yako, tusiyafanye kwa watu wengine, tusiyafanye kwa majirani zetu, tusiyafanye kwa watu wanaotuzunguka katika jina la Yesu Kristo.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa kifo cha Yesu pale msalabani, maisha yangu yalihamishwa kwa jina la Yesu.
Kwa kifo cha Yesu pale msalabani, maisha yangu yalihamishwa kwa jina la Yesu.
Nimetoka gizani kwenda nuruni, nimetoka mautini kwenda uzimani kwa jina la Yesu.
Nimetoka gizani kwenda nuruni, nimetoka mautini kwenda uzimani kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yalihamishwa, maisha yangu yalihamishwa kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yamehamishwa, maisha yangu yalihamishwa kwa jina la Yesu.
Kile kifo Cha Yesu Kristo pale msalabani kiliyafanya maisha yangu kuwa mapya, kiliyafanya maisha yangu kuwa mapya kwa jina la Yesu.
Kile
Jioni ya leo maisha yangu yamebadilishwa, yamebadilishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa yale mashindano yaliyo ndani yangu nitayashinda, nitayashinda, nitayashinda kwa jina la Yesu. Ile sheria inayopiga vita ndani ya moyo wangu, sheria ya dhambi, nitaishinda, nitaishinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu ukiwa umesimama pale, endelea kusimama. Lakini kuna vilio vinatajwa viwili katika maandiko haya. Nataka vilio hivi tuvishughulikie katika jioni ya leo. Kwenye mstari wa 24 Biblia inasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ni kilio cha kipekee, kwa sababu ni kilio cha mwili, ni kilio cha mauti. Paulo anasema ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Lakini wakati akiwa katika kilio hicho, kwenye mstari wa 25 anasema wazi, namshukuru Mungu. Ni kilio cha furaha, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Kwa maneno mengine, kuna mambo mawili makubwa. Kilio cha kwanza ni cha mwili wa mauti, nani ataniokoa na mwili huu wa mauti? Lakini kilio cha pili ni cha ushindi. Namshukuru Yesu Kristo, maana kupitia Yesu Kristo naweza kushinda. Kilio kimoja ni cha kukata tamaa, lakini kilio kimoja ni kilio cha ushindi. Tunapambana katika dhambi na hali ya udhaifu na mambo mengine, lakini tunajua hakika ya kuwa mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo yupo ndani yake na twaweza kushinda. Katika jioni ya leo waweza kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni kweli tumezaliwa katika Adamu yule wa kwanza, lakini Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Kuna ushindi ambao unapatikana jioni ya leo. Nataka mwambie Bwana asante kwa sababu mwili wangu wa mauti umetiishwa, mwili wangu wa mauti umeshindwa kwa Yesu Kristo ambaye kanifanya upya, kanitengeneza upya, kaniumba upya, kanifanya mwanae. Hebu sema tena, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakushukuru kwa sababu katika mwili huu wa mauti ulimleta Yesu Kristo afe, afufuke kwa ajili ya maisha yangu.
Ninakushukuru
Kwa sababu hiyo maisha yangu yalibadilishwa, maisha yangu yalibadilishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapata ushindi, ninapata ushindi, ninapata ushindi kupitia ushindi wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo, kwa sababu ananiwezesha kushinda na zaidi ya kushinda, kushinda na zaidi ya kushinda, kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Hebu weka tena mikono yako juu. Miili yetu ni miili tu ya kawaida kabisa, inatajwa kama miili ya mauti, lakini Paulo anasema anamshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Yesu amefanya mambo makubwa. Yesu ametenda mambo makubwa. Ni kweli dhambi ina nguvu katika maisha ya watu inayowashinikiza kufanya mabaya, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunashinda na zaidi ya kushinda. Unafahamu, chimbuko la mema yetu, chimbuko la baraka zetu liko kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, tunapokuwa katika maombi haya, tumwambie Bwana Yesu, kwa ajili ya mwezi ujao Tunapomshukuru kwa mwezi huu, lakini kwa ajili ya mwezi ujao, yeye awe chimbuko. Bwana awe chimbuko la baraka zetu. Bwana awe chimbuko la ushindi wetu. Bwana awe chimbuko la mafanikio yetu. Bwana awe chimbuko la amani yetu. Bwana awe chimbuko la mema yetu kwa ajili ya mwezi ujao. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
E Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mwezi Januari, kwa sababu ya mwezi Januari umenitetea, umenipigania, umenilinda, umenitunza, umenirusha, umenilisha kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mwezi Januari, kwa sababu ya mwezi Januari umenitetea, umenipigania, umenilinda, umenitunza, umenivusha, umenilisha kwa jina la Yesu, umenivisha, umenilisha kwa jina la Yesu.
Umenivisha, umenilisha kwa jina la Yesu. Wakati huu ninauweka mwezi ujao mikononi mwako.
Wakati huu ninauweka mwezi ujao mikononi mwako.
Ninaomba mwezi Februari ukawe mwezi wa baraka, ukawe mwezi wa uzima kwa jina la Yesu.
Ninaomba mwezi Februari ukawe mwezi wa baraka, ukawe mwezi wa uzima kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, uwe chimbuko la baraka zangu, uwe chimbuko la ushindi wangu, uwe chimbuko la mafanikio yangu, uwe chimbuko la amani yangu, uwe chimbuko la fedha zangu, uwe chimbuko la upendo wangu, uwe chimbuko la uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, uwe chimbuko la baraka zangu, uwe chimbuko la ushindi wangu, uwe chimbuko la mafanikio yangu, uwe chimbuko la amani yangu, uwe chimbuko la fedha zangu, uwe chimbuko la upendo wangu, uwe chimbuko la uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Mwezi Februari, e Bwana, uwe chimbuko la mafanikio, uwe chimbuko la ushindi wangu kwa jina la Yesu.
Mwezi Februari, e Bwana, uwe chimbuko la mafanikio, uwe chimbuko la ushindi wangu kwa jina la Yesu.
Katika vita, katika vita, e Bwana, uwe chimbuko la ushindi wangu.
Katika vita, katika vita, e Bwana, uwe chimbuko la ushindi wangu katika jina la Yesu Kristo.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana awe chimbuko la ushindi wako.
Bwana wa Nazareti aliye hai,
Mwambie Bwana awe chimbuko la mafanikio. Mwambie Bwana awe chimbuko la mkono wake kwenye maisha yako. Mwambie Bwana, hebu sema na Bwana, sema na Bwana, sema tuna Bwana, sema na Bwana jioni ya leo.
ukawe chimbuko la ushindi wangu, ukawe chimbuko la ushindi wangu, ukawe chimbuko la mafanikio yangu, ukawe chimbuko la ushindi wangu, ukawe chimbuko la uzima wangu, ukawe chimbuko la afya yangu, ukawe chimbuko la afya yangu, ukawe chimbuko la uchumi wangu, ukawe chimbuko Bwana Yesu wa kazi yangu, ukawe chimbuko wa huduma yangu, ukawe chimbuko wa kanisa letu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila adui aliyejipanga Baba, ukawe chimbuko la ushindi wangu. Kila vita iliyojipanga kunipiga mfalme wa falme kwa mwezi Februari, Yesu ukawe chimbuko la ushindi wangu. Kila adui aliyejipanga juu ya maisha yangu, kila adui aliyejipanga juu ya kanisa letu, kila adui aliyejipanga juu ya kazi yako e Bwana, mwezi wa pili Bwana wa majeshi, ukawe chimbuko la ushindi wetu, ukawe chimbuko la ushindi wetu, uwe chimbuko la ushindi wetu, uwe chimbuko la ushindi wetu katika biashara zetu, ukawe chimbuko wa ushindi wetu katika kazi zetu Bwana, ukawe chimbuko, uwe chimbuko la ushindi wetu, uwe chimbuko la uchumi wetu, uwe chimbuko la afya njema, uwe chimbuko la uzima wetu, uwe chimbuko wa madhabahu njema, uwe chimbuko la kanisa letu Bwana, ukafanye ushindi katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Mwezi Februari Bwana wa majeshi, ukawe chimbuko la ibada zenye nguvu, ukawe chimbuko la ibada zenye mamlaka, ukawe chimbuko la ibada zenye wokovu, ukawe chimbuko na ibada zenye ukombozi, ukawe chimbuko la ibada ndani ya kanisa, ndani ya watu wako Jehova, ibada zenye ushindi, ibada zenye kuona wewe, ukawe chimbuko la nguvu ya ibada katika madhabahu yako, ukawe chimbuko ya nguvu ya sifa katika madhabahu yako, ukawe chimbuko ya waimbaji wote wa kanisa hili kwa mwezi wa pili Baba, utengeneze ushindi, ukawe chimbuko la ushindi wa maisha yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ufanyike chimbuko la ushindi wa maisha yetu, ufanyike chimbuko la ushindi wa kazi zetu, ufanyike chimbuko la ushindi wa biashara zetu, ufanyike chimbuko katika maisha yetu, fanyika chimbuko kwa wazazi wetu, fanyika chimbuko la Wazazi wetu, ushindi kwa wazazi wetu wa kiroho, ushindi kwa wazazi wetu wa kiroho, ushindi kwa wazazi wetu wa kiroho, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Fanyika chimbuko la madhabahu yenye nguvu kwa mwezi wa pili, Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ukae chimbuko katika maisha yetu, kwa kila hatua tunayoipiga, Mungu kafanye chimbuko, uwe chimbuko, uwe chimbuko Bwana, kwa kila hatua ya maisha yetu kwa mwezi Februari, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ukawe chimbuko la upenyo kwa maisha yetu, ukafanye upenyo e Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema mashindano ndani ya moyo wangu nitayashinda kwa jina la Yesu.
Mashindano ndani ya moyo wangu nitayashinda Kwa jina la Yesu.
Nitayashinda kwa sababu Yesu Kristo atakuwa chimbuko la ushindi wangu, atakuwa chimbuko la mafanikio yangu, atakuwa chimbuko la uzima wangu, atakuwa chimbuko la baraka zangu kwa jina la Yesu.
Nitayashinda kwa sababu Yesu Kristo atakuwa chimbuko la ushindi wangu, atakuwa chimbuko la mafanikio yangu, atakuwa chimbuko la uzima wangu, atakuwa chimbuko la baraka zangu kwa jina la Yesu.
Hebu wakati huu sasa, tukiwa bado katika hali ya maombi, nataka tukaipeleke ile semina mikononi mwa Mungu. Semina ni semina yetu. Tunahitaji semina ambayo itakuwa na upako, nguvu za Mungu zitatembea, wema wa Bwana utatembea, majibu yatapatikana katika maombi yetu. Chochote ambacho tunafanya, Bwana atakwenda kuonekana, akaonekane katika mahudhurio, akaonekane kwa ajili ya kila jambo litakofanya. Wema wa Bwana ukatembee. Ziwe ni siku tatu za kupokea miujiza na baraka za Bwana, ziwe ni siku tatu za majibu. Omba kwa ajili ya mahudhurio ya watu, omba juu ya afya njema, omba juu ya hali ya hewa, omba juu ya chochote ambacho utashuhudiwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inawezekana. Hebu wote kwa pamoja twende mbele za Bwana. Baba, katika jina, inua kinywa chako, rema sedebo shantarabo sedeba shaka, inua tu kinywa chako, rama sentarabo seka shantarabo sedeba shaka ripo seta pasika shantarabo saka. Omba kwa ajili ya mtumishi wa Bwana repa sete pasika, omba kwa ajili ya mafundisho yale rinda rabo saka bodeka shantarabo setapa. Omba kwa ajili ya maombezi yote, omba kwa ajili ya utoaji, omba kwa ajili ya mahudhurio ripaseta pasika shantarabo seka yaposeta pasia shantarabo setapa ritaposeta pasia shantarabo seka, katika jina la Yesu. Wema wa Bwana ukatembee, watu wapate kuponywa, watu wakapate kufunguliwa, watu wakapate kuwekwa huru, watu wakapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akaguse maisha ya watu wake, Bwana akaseme nao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akaseme na watu wake katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina la Bwana. Yetapasetapa. Bwana itakuwa semina ya kipekee, semina ya baraka, semina ya kumuona Mungu, semina ya kuona wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Omba juu ya afya njema juu ya watu wa Mungu. Kataa magonjwa juu ya, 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 kataa magonjwa juu ya. Ya poseta pa rita poseta pasika shantarabo sede bashaka rita rabo sede shantarabo shaka paseta pasia shantarabo sede zenda rabo sede bashanta shantarabo seka shantarabo seka rikabo senta shantarabo seka katika jina la Yesu Kristo. Bwana twasema asante, maana wewe ni Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu muumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu. You are the mighty God. Shantirebo sedeba shaka rikabosaka. Ukiwa pale, weka duara hapa, weka duara hapa, rinda rabo seka shantarabo. Watu wawili wako pale, ambaye yuko kulia kwako na ambaye yuko kushoto kwako. Nataka uombe kwa ajili yao katika maombi haya, watakie amani.
Kumbuka kesho atakuwepo hapa, lakini maombi yako ni ya muhimu. Yamtie nguvu mtu huyu, yambariki mtu huyu. Wengine wana mahitaji katika nyumba zao, wengine wana mahitaji kwenye familia zao, wengine wana mahitaji kwa waume zao, wengine kwa wake zao, wengine kwa watoto wao, wengine wana mahitaji pia katika mambo ya kikazi, wengine kwenye faida za biashara, wengine pia wanapoanza kilimo hawana fedha za kutosha katika mashamba, chochote kile. Mungu akuwezeshe kwamba maombi yako yakapate kujibiwa. Watu wawili tu, ambaye yuko kulia kwako na ambaye yuko kushoto kwako. Maombi yako ni ya muhimu sana. Usiache kuomba wala usinyamaze. Usiache kuomba wala usinyamaze. Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, namkabidhi ndugu yangu kwenye mikono yako. Naomba Bwana umsaidie kiroho na kimwili kwa jina la Yesu. Msaidie maisha yake ya kiroho, maisha yake ya kimwili ya kuone wewe kwa jina la Yesu. Bwana, ukutane na mahitaji yake, ukutane na mahitaji yake kwa jina la Yesu. Nafsi yake ijengwe, nafsi yake itiwe moyo, nafsi yake ishindaniwe kwa jina la Yesu, apate ushindi anapoingia na anapotoka, akiwa mijini na mashambani, kwa jina la Yesu. Bwana, ninambariki, ninambariki mtu huyu jioni ya leo, apokee baraka za kimwili na kiroho kwa jina la Yesu. Tamka mema juu yake sasa. Tamka mema juu yake. Tamka mema juu yake. Tamka mema juu yake. Tamka mema juu yake. Tamka, tamka, tamka. Hebu inua sauti, inua sauti, inua sauti. Inua sauti Bwana aweze kusikia sauti hiyo. Inua sauti yako. Inua tena sauti. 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 Sema tuna Bwana. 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 Sema na Bwana kwa ajili ya watu wao. Sema na Bwana kama unawajua kwa majina, sema tuna Bwana. Wamuone Bwana kwenye nyumba zao, wamuone Bwana kwenye familia, wamuone Bwana kwenye huduma zao. Mwambie Bwana awaepushe na magonjwa. Mwambie Bwana awaepushe na magonjwa. Mwambie Bwana awaepushe na magonjwa. Mwambie Bwana awaepushe na magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tuna Bwana, sema tuna Bwana, sema na Bwana jioni ya leo. Sema na Bwana wapate mema mwezi ujao, wapate mema mwezi ujao, wapate mema mwezi ujao kwa jina la Yesu Kristo. Kataa magonjwa juu yao, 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 kila aina ya kansa, kataa presha, kataa kisukari, kataa TB, kataa homa za usiku, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kwenye maisha yao, kataa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Homa za usiku, ndoto mbaya, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane akiwa upande wao katika jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane, Bwana aonekane, Bwana aonekane, Bwana aonekane, Bwana aonekane, Bwana aonekane kwa jina la Yesu Kristo. Wapate mema wala si mabaya. Tentaposetepa, wapate mema wala si mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wao ukapate kuinuka, uchumi wa familia ukapate kuinuka, viwango vya kihuduma vikapate kuinuka, viwango vya karama zao vikapate kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awatetee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awatetee, awe upande wao, awe upande wao. Adui akija kwa njia moja asambaratike kwa njia saba tofauti katika jina la Yesu Kristo. Bwana atende mema juu yao. Glory to God. You are the mighty God. We give you the glory. Mestelebo sidiba shakala masai. Shantarabo sekalaba. Yapo setapasika.
Santarabosekashaka masidiboshikele masai horabasekalamasa kantaraboseka. Wapokee kwa imani, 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 kwa jina la Yesu. Zisiwepo hasara, zisiwepo bahati mbaya, kusiwe na kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo.